Naitwa Mwalimu Ponsiano Ngungulu. Inaonyesha kwamba kwanza mheshimiwa alikuwa wakati kwa mwanafunzi alikuwa ni mpenzi wa michezo, alikuwa ni mchezaji wa mpira ya miguu. Kuna picha zake ambazo zipo mpaka saizi zinaonyesha. Kwa hivi alikuwa anachezea namba 5, lakini pia alikuwa ni kiongozi anayeshughulikia masuala ya umeme. Kwa hivi hata akifika hapa, ameshafika hapa akiwa naibu waziri, ameshafika mara 3. Alikuwa anaonyesha eneo alilofanyia kazi ambayo ni ofisi ya umeme ya wanafunzi. Lakini pia alikuwa ni mbunifu katika masuala ya sayansi, kwamba aliwahi tengeneza redio ambayo ilikuwa ana uwezo wa kurusha matangazo yake toka hapa shuleni mpaka kijijini. Kwa hivi mara nyingi amekuwa akifika hapa anatukumbushia. Kwa hivi katika hilo hata masuala ya michezo haya nilivyosema, ameshawahi leta jezi kwa ajili ya wanafunzi, na mpaka sasa bado wanazo, wanazitumia katika kuchezea. Maisha kwa kweli kadiri ya alivyosema yeye, pamoja na taaluma alikuwa ni mpenzi wa masomo ya sayansi, lakini pia kwa masuala haya ya kawaida social yuko vizuri, kwa sababu akifika hapa anawatembelea pia hata wale watu waliofanya kazi zamani kama wapishi waliohudumia shule miaka hiyo, pishi, wapo madereva. Basi alikuwa amezoea sana maisha ya kawaida sana.